Huenda siku za hivi karibuni tukasikia chochote kutoka kwenye familia ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni baada ya mama yake mzazi Bi Sandra, wengi tunamfahamu kama Mama Dangote, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuchapisha maneno ambayo yameonyesha dhahiri shairi kwamba kuna jambo linakuja ndani ya familia yao. Huenda Diamond Platnumz umefika wakati sahihi wa kuingiza jiko ndani, yaani wakati wa kufunga ndoa umewadia. Kwa nini? Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameandika kwamba nashindwa kuelezea furaha yangu, mwanangu Nasibu Diamond Platnumz, hapa sasa umepata mwenza, utulie babangu uoe. E bwana, sasa inaonekana kuna mrembo ambaye tayari ameingia kwenye himaya ya Diamond Platnumz, ingawa mpaka sasa hivi hajafahamika ni nani, na huyo mrembo ndo huenda yuko kwenye mbio mbio za kuolewa hivi karibuni na star huyo wa mziki ambaye anatokea nchini Tanzania na kuiwakilisha vyema sana tasnia ya mziki wa Tanzania kunako anga za kimataifa. Diamond bwana, tumepata taarifa hizo kutoka kwa mama yake kwamba amepata mwenza. Sasa kilichoacha maswali nyuma ya pazia, mwenza huyo ni nani? Wengi wanajifikiria pengine ni Zuchu, kwa sababu kumekuwa kuna ukaribu sana kati ya Diamond pamoja na msanii wake huyo ambaye anamsimamia kwenye lebo yake ya WCB Wasafi, bibie Zuchu. Kwa hiyo watu wamehisi pengine labda Zuchu ndiye huyo mwenza wa Diamond Platnumz, kwa sababu ukaribu wao umekuwa ukileta maswali mengi sana, licha wao kukanusha mara zote ambapo amekuwa akiojiwa, anasema wao ni mtu na bosi wake tu. Diamond anasema ni mfanyakazi wangu tu huyu, Zuchu naye anasema ni bosi wangu tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yetu na nini. So kumekuwa kuna hizo story sana sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikiongelewa mno mno mno. Kwa hiyo sasa tunachosubiri hapa ni kuona ni mrembo gani ambaye atakwenda kuingia kwenye himaya ya Diamond. Je, ndio huyo Zuchu, kwamba itathibitishwa sasa kamili huyu ndio bibie ambaye anaolewa na Diamond, ama kuna mrembo mwingine ambaye tayari yupo kwenye himaya ya Diamond? Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi ni kuona namna gani inakuwaje katika sakata hilo la Diamond kutaka kuingia kunako ndoa, na mama yake tayari ameshazungumza ama ameshaweka bayana kabisa, mwanaye bwana amepata mwenza, na inaonekana kwa mwandiko huo mama Diamond, huyo mwenza inaonekana kabisa ni wa uhakika. Manake anaambia sasa umepata mwenza, yani anaweka na msisitizo fulani ambao unaonyesha kabisa kwamba bibi huyo pengine ameukosha hata moyo wa mama Dangote kwamba aha, kijana wangu hapa fresh tu, yeye mwenyewe aamue kumuoa na waweze kwenda kuishi pamoja, kuanzisha maisha mapya ya ndoa. Sasa ukiachana na mama Diamond, Romy Jons pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha amepiga suti moja kali sana. Alafu ameandika kwamba mdogo wangu akisema aoe mwezi huu, hizo baraka zake mimi sisemi, wa kuoa tusimchagulie tafadhali. Kaeka na ka emoji kakucheka pale. Sasa hii inaunganisha dot kwamba kumbe kuna jambo, yani huu mwezi huu lolote linaweza likatokea tena, na hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, pengine kuna jambo linaweza likatokea hapa. Wacha tusubiri, maana kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba hatuachi lolote. Sasa ili usipitwe na lolote ambalo litatokea, mimi ni kuombe tu, kama bado hauja subscribe channel yetu utakuwa umepitwa na mengi sana sana sana. Fanya kusubscribe mapema kabisa, mzigo ukitua tu chap unauona na unaendelea kufurahia zaidi mambo mazuri kutoka kwenye Msasa Online. Pita Facebook, pita Instagram, pita Twitter, kote tunafahamika kama Msasa Online. Tuna taarifa nyingi sana, saa 24 zote ni kwa ajili yako. Unapitwaje? Kwa mfano, mimi nakwambia hautojutia kujoin na Msasa Online. Basi mpaka wakati mwingine, lakini sasa hivi fahamu hivyo, Diamond tayari kuna mwenza ndani, tutarajie kusikia ndoa wakati wowote. Mamaye mzazi Bi Sandra, Mama Dangote, amekwisha kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond, ye utatulia mzee baba, sisi wacha tusubiri kuona itakuwaje. Haya bwana, hii ni Msasa Online, huwa tunasema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, tunakutakia siku njema.